Kwa hiyo leo ni siku ya Bwana ya pili katika mwaka huu wa kanisa, na mwaka wa kanisa hauanzi Januari, mwaka wa kanisa unaanza Disemba, hasa siku ya kwanza katika Majilio, yani katika Adventi. Sababu kubwa, mwaka wa kanisa hauanzi bila Bwana wa kanisa. Na sasa hivi tunapoadhimisha Majilio haya, pia tunakumbuka kuja kwa Bwana wa kanisa, Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika Majilio tunakutana na mambo matatu makubwa ya muhimu ambayo ni vizuri kuyafahamu. Niliyasema Jumapili iliyopita, lakini nayasema pia katika ibada hii. Wale 88 wameongezeka. Kwa hiyo niseme haya mambo matatu makubwa tunapotafakari majira ya Majilio tunayapata. Jambo la kwanza, Majilio maana yake ni kuzaliwa kimwili kwa Yesu katika Bethlehem ya Uyahudi. Kibiblia tunajua mwana wa Mungu ambaye ni Mungu kulingana na Yohana 1 alikuweko hata kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini alizaliwa katika mwili, tena mahali ambapo panafahamika, mtaa, kijiji na taifa, Bethlehem ya Uyahudi. Kwa hiyo katika Majilio tunafika katika kipindi hicho ambacho tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu kimwili. Kwa hiyo Yesu anatujia kimwili, tunaita neno kufanyika mwili au incarnation, neno kufanyika mwili. Jambo la pili ni Yesu kuingia ndani ya maisha ya waamini au kuingia ndani ya maisha ya watu na kuumba imani. Na hapa tunapata mambo mawili katika ubatizo na katika sakramenti. Yesu anapata nafasi ya kumiliki mioyo yetu na maisha yetu katika ubatizo, lakini anakuja kwetu katika sakramenti ya meza ya Bwana, katika mkate na katika divai. Kwa hiyo tunaadhimisha pia kuja kwa Yesu. Ndio maana tunasema Wakristo iwekeni mioyo tayari. Alafu kuna sehemu tunasema mlimieni njia. Maana yake ni kutubu na kutengeneza mioyo yetu ili Kristo apate nafasi ndani ya mioyo yetu. Jambo la tatu, katika Majilio pia imeambatana na kuja kwa Yesu kwa mara ya pili kuchukua kanisa lake au hukumu ya mwisho. Na ndio maana majuma machache kabla ya Majilio kuna juma ambalo tunaongozwa na kichwa kinachosema hukumu ya mwisho. Kwa hiyo mambo yote haya tunayapata katika Majilio na katika kipindi kama hiki. Sasa katika somo ambalo tumelisoma leo, siku ya Majilio ya pili, Adventi ya pili, katika Mathayo ile 24, sura yote nzima ya kitabu cha Mathayo sura ya 24 inazungumza habari ya dalili ya siku za mwisho. Dalili ya siku za mwisho. Na Yesu alikuwa ni mwalimu na walimuita mwalimu mwema. Kwa hiyo alikuwa anafundisha kwa kujibu maswali. Na ndio mbinu wakati mwingine walimu hutumia kufundisha. Wanahitaji wanafunzi waulize maswali mbalimbali. Na wanapouliza sasa, walimu hao wanaanza kufundisha na kutoa maarifa kulingana na maswali yaliyoulizwa. Yesu akiwa kama mwalimu anauliza swali na wanafunzi wake katika sura hiyo ya 24 mstari ule wa 3, wanafunzi wanamuuliza, sema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa nini wanauliza swali hilo? Wanauliza swali hilo kwa sababu wanafunzi wake walimwendea. Ule mstari wa pili akasema, akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Na akawaambia sasa kwamba na wanafunzi walipopata hilo katika mstari wa pili, mstari wa tatu, wakataka aeleze na kuingia kwa ndani zaidi kwamba ni lini mambo hayo yatatokea. Maana kama hekalu litabomolewa, kubomolewa kwa hekalu la Yerusalemu ni dalili pia mojawapo ya siku za mwisho kwa wale watu wanaosoma Biblia na kufuatilia historia ya taifa la Israeli. Kwa hiyo Yesu alipowagusia juu ya hekalu kubomolewa, wakataka kujua ni lini mambo hayo yatatokea hata siku za mwisho. Yesu akaanza kufunguka ule mstari wa 4. Anasema Yesu akajibu akawaambia, jambo la kwanza, mambo matano ambayo nataka tuyaone katika sura hii kwa kifupi kabla hatujaenda kwenye ile mistari ambayo tumeisoma, ule mstari wa 29 mpaka 31, lakini pia kuunganisha na somo au adhima, ujumbe ambao tumekuwa tukitembea nao katika maombi haya ya siku 21 ya kufunga na kuomba. Jambo la kwanza ambalo Yesu anawaambia, dalili mojawapo ya siku za mwisho, utakuta hapo nimeainisha machache kama sio yote. La kwanza anasema kuna watu watakaokuja kwa jina la Yesu, lakini anasema ule mstari wa 5, watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Jamani, wangapi wamemsikia yule Yesu wa Kenya? Yule Yesu wa Kenya, wamemsikia Yesu wa Kenya yule? Simemsikia jamani? Sasa yule ni cha mtoto. Ni bora yule anajiita Yesu, lakini tunajua kabisa sio. Lakini anaposema watakuja, kuna watu anasema wengi watakuja kwa jina langu, maana yake watakuja wakilitumia jina la Yesu, wakisema kwamba wanayofanya wanafanya kwa jina la Yesu, maana yake wanafanya kwa kibali na mamlaka ya Yesu. Lakini kwa kweli, kwa ndani sana, ndani ya mioyo yao wanajua kabisa kwamba hawafanyi kwa jina la Yesu, na wanalitumia jina la Yesu ili wafikie malengo yao, aidha malengo ya kiuchumi, malengo ya umaarufu, malengo ya kula na kunywa na kuishi vizuri. Mwinjilisti juzi alienda kuhudhuria semina kule Dar es Salaam, na alitupa salamu hapa. Ile semina ilikuwa inahusu kutafakari juu ya mafundisho potofu yanayoendelea katika kanisa. Kwa hiyo sentensi mojawapo ambayo waliambiwa, ambayo na mimi nimeisikia mara kadhaa na tumeiona hata kwenye mitandao, Yesu alilisha wanafunzi, alilisha watu 5,000 kwa mikate na samaki. Yesu alilisha. Tunakwenda pamoja washarika. Yesu alifanya nini? Alilisha. Lakini leo mtumishi mmoja, nabii mmoja anataka alishwe na watu 5,000. Yaani kinyume chake, badala ya Yesu kuwalisha watu, Yesu wa leo ni Yesu anayetakiwa kulishwa. Unaionaje hiyo? Na sentensi nyingine, wakati askofu mwingine akawa anafundisha habari ya mafundisho potofu, akasema, mnamkumbuka yule mwanamke wa Sarepta, yule mwanamke ambaye alikuwa amebakiwa na unga kidogo na mafuta. Alafu nabii akawa anapita akamwambia, nimebakiwa na unga kidogo na mafuta. Sasa anasema Mungu alimuongezea, anasema aliongeza mafuta ya yule mama, alafu yakamtosha na Elia akala na kunywa. Lakini leo watu wanatumia mafuta kama kifaa cha muujiza. Jina la Bwana libarikiwe sana na Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo Yesu anawaambia hiyo ni dalili kabisa imeandikwa kwamba watakuja kwa jina langu, lakini kwa kweli ni matapeli kabisa, 100%. Hawatumii jina langu. Na kati ya kipindi ambacho ni nyakati ngumu ni kipindi cha sasa hivi, kwa sababu kila mtu, watu wengi wako mtaani hawana ajira. Ajira ya rahisi ni kununua maiki 3 na spika 2 za midi na kutafuta hema na tenti na kuanza kungurumisha. Ukiunguruma mara mbili mara tatu, lazima utapata mtu ambaye ana mangamanga. Unaona mtu anatangatanga. Unajua kuna watu wanakuambia ngoja niende mjini kuzunguka zunguka. Ukizunguka zunguka, kuna mtaalamu wa kuzunguka zunguka anaitwa shetani.
Aliulizwa na Mungu, umetoka wapi? Akasema natoka kuzunguka zunguka. Ukipenda kuzunguka zunguka, usipokuwa na utulivu, utakutana na mwenzako atakupeleka mahali ambapo sio penyewe. Kwa hiyo lazima kwenye maisha uwe na msimamo. Unaenda wapi? Unasikiliza nini? Unakaa kwa nani? Unamwamini nani? Unamfuata nani? Nani Mungu wako? Anasemaje? Lazima ujue. Usipojua, kuna watu wametega mitego yao, watakunasa asubuhi na mapema na utaingia kwenye mitego yao. Yesu anawatahadharisha, anawaambia watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, lakini sio kweli. Unahitaji kuwa na ufahamu na maarifa na roho ya hekima ili utambue kwamba nani ni wa kweli, nani ni wa uongo. Lakini jambo la pili ambalo utaliona katika sura hii kuanzia ule mstari wa 3, anawatahadharisha, anawaambia mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Dalili nyingine ni ya nchi kwa nchi kujiweka tayari kwa ajili ya vita. Yaani nchi zote, kila nchi inajiandaa kwa vita, tena silaha za kisasa. Utafikiri wanaziandaa kuwinda tembo na wanyama na simba na fisi, lakini wanaziandaa kwa ajili ya mwanadamu. Zote hizo zinaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Vifaa vikubwa vya kisasa, silaha kubwa za kinyuklia, za kibiolojia, zote zinaandaliwa kwa ajili ya vita. Kwa hiyo anasema mtakapoona hayo, dalili mojawapo ya siku za mwisho. Lakini jambo la tatu anasema manabii wengi wa uongo. Anasema ule mstari wa 11, na watawadanganya wengi. Unajua Biblia ikisema wengi ni wengi kweli. Watawadanganya wengi, na hata hapa kuna watu wameshaingizwa chaka mara nyingi. Wako hoi bin taban. Hawana hamu. Hawana hamu. Ametoka hapa ameingia ibada ya kwanza, akitoka fyu ndala kwa nabii. Hata mwingine akitoka anakuja ibada ya pili, akitoka anaenda kumalizia na kule kwa nabii. Kwa nini? Kwa sababu tunafikiri kila mtu anayekuambia wewe ni 1 2 3, unafikiri huyo ni wa Mungu. Hata mganga wa kienyeji anaweza kukutabiria, anaweza kujua mambo yako. Hata shetani anajua. Kwa nafikiri shetani hakujua kwamba Yesu anaweza akajitupa chini na malaika wakaja wakamdaka? Alikuwa anajua. Kwa hiyo sije ukafikiri shetani hawezi kujua, anaweza kujua, anaweza kumtumia mtu. Kwa sio kila aitaye Bwana Bwana, anasema sio kila aitaye Bwana Bwana ambaye ni kweli ana huyo Bwana ndani yake. Mtu anaweza katumia jina na bado sio. Manabii wa uongo leo wako wengi sana, wanawadanganya watu, wanawafarakanisha watu. Kuna watu ambao wameshatenganishwa kwenye ndoa zao, wameambiwa huyo uliye naye sio sahihi, ndio anakukwamisha. Sasa hata kama sio sahihi, uliwaunganisha wewe? Kwa sababu kama walifanya makosa wakati wanaungana, wakati wanatafutana, hukuwepo wewe, hujui walikutana wapi. Wanatakiwa wakae hivyo hivyo, wavumiliane. Na maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu, na kama walifungiwa ndoa madhabahuni, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ni kifo tu kitakachowatenganisha. Kwa hiyo manake kama wamechokana, ni kama wanasema mmoja afe ili mmoja awe huru. Kwanza kumtakia mwenzako kifo ni kuvunja amri, usiue. Kwa hiyo kaa hapo, vumilia, tulia hivyo hivyo, sindano iingie, dawa iingie. Ukifika kwenye hicho kiwango tunachokuombea ni uvumilivu, lakini hatuwezi kukuombea kukwambia kimbia, sijui nenda wapi. Sisi hatujafika hapo. Wenzetu wamefika hapo, wanakuambia ukichoka ondoka. Lakini sisi hatuwezi kukuambia uachane. Tutakuombea uvumilivu, ubaki hapo hapo. Maana wakati mnapostiana kwenye status kwenye Facebook na nini, mmekumbatiana, mnatusumbua. Sisi tulikuwa tumetulia pembeni. Sasa kwa nini sasa hivi unataka tukuambie achaneni? Hapana, hamna kuachana. Komaa, gangamala, vumilianeni, tafuta njia, kaa kwenye maombi mpaka yale mashamsham ya mwanzoni yarudi, mpaka yale mapenzi yarudi tena. Hakuna shortcut, hakuna njia rahisi. Lazima upite hapo hapo ulipopitia mwanzoni. Vile vile ulivyotuumiza mwanzoni, ulipotuma zile picha, tuma tena nyingine. Tafuta tena nguvu mpaka upate picha nyingine mkiwa pamoja. Maana hata sasa hivi kupiga tu picha ya pamoja inakuwa kazi. Kwa hiyo tafuta njia upate, unganisha hata picha, posti tena. Hata kushona sare tu kama wale vijana pale unashinda.
Sio kitu kidogo. Ukiona watu wamevaa sare, maanake mambo yametiki. Wewe unafikiri kuvaa sare mchezo? Maanake wamekubaliana. Hata kama mlikuwa mnavaa sare mwanzoni, sasa hivi hazivaliki, hakukaliki. Tafuteni mpaka mpate nguvu ya kushona sare na kupiga picha pamoja. Kama nabii alikwambia hafai, fanya kama nabii, kama Hezekia. Mfalme Hezekia, Isaya nabii mkubwa alikuja nyumbani kwake, tena nyumbani, sio hata kanisani, alimfuata nyumbani akamwambia Hezekia, unakufa. Sasa wewe unatishiwa tu ndo yeye aliambiwa unakufa. Nenda kasome ni Hezekiel au ni ngapi? Ni nani? Ni Isaya 38 au ni ngapi? Utawaambia. Hezekia mfalme, unakufa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Na ni neno la Mungu. Mungu amemtuma akamwambia Isaya, nenda mwambie atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Manake kama hajaandika urithi, mwambie aandike mapema, anakufa. Alafu alipotoka, maandiko yanasema Hezekia akageuza uso wake ukutani. Anasema akalia sana sana. Ukiona mwanaume analia ujue kuna jambo. Na wanaume hawapendagi kulia, wanakomaa. Yuko tu hivi. Kumbe anatengeneza pressure. Wakati mwingine wanaume ukipata nafasi nenda huko chumbani kalie mwenyewe. Hayo wakati mwingine kulia mbele za watu ni fedheha. Nenda kalie mwenyewe. Kulia kisaikolojia inasaidia kutoa sumu mwilini na kuweka moyo uendelee kufanya kazi vizuri. Usimeze hizo pressure. Kuumbiwa kumeza hizo pressure, zitoe nje. Lia, tafuta namna, nenda kalie huko ndani mwenyewe. Nenda kakoma. Ukitoka nje futa machozi, alafu wakija wakisema aseme mkuu vipi, mwambie mambo safi. Kumbe umetoka kulia huko, kukamua machozi, kukamua sumu. Lia, wanaume lieni jamani, tulie. Hata kama mfalme alilia, Hezekia alilia, wewe ni nani? Hata katibu kata huna. Mfalme alilia, tulie. Hata kama unaogopa, basi kama unaogopa kulia mbele za mke wako, tulie wenyewe. Tulie basi hata kwenye maombi ya siku 21. Njoni tulie hapa. Kwa hiyo maandiko yanasema Hezekia akageuka ukutani akalia sana sana. Akaanza kumkumbusha Mungu aliyoyatenda. Yaani akaanza kukumbuka vile alivyotembea na Mungu kwa uaminifu. Akamkumbusha Mungu, akamkumbusha Mungu, akamkumbusha. Jamani, kwenye maombi, maombi yanaweza kumshawishi Mungu akabadilisha hata mipango yake kwako. Ukimshawishi Mungu kwenye maombi anaweza kubadilisha. Kama kulikuwa na ghadhabu, anaweza kuibadilisha akaleta neema tena. Kaa kwenye maombi. Usiseme tu haya ndio mapenzi ya Mungu. No, usiishie hapo. Sema nitakaa kwenye maombi mpaka Mungu aniambie tena kwamba nini amekusudia kwa ajili yangu. Hezekia akakaa kwenye maombi, Mungu akamrudisha Isaya nabii nyumbani kwake. Sasa manabii wa leo wakikutabiria mara moja anataka iwe hivyo hivyo. Akikutabiria mara moja kwamba nyie mtaachana, nenda kaombe. Mwambie nabii, hujaona tena kama tutarudiana? Mbona mimi Mungu ananiambia tutarudiana? Sasa ukipokea neno la nabii unasema I receive, go deeper papa. Hamna cha go deeper, mashetani wakubwa. Go deeper wapi? Aende deeper wapi? Aishie hapo hapo. Kama amekutabiria mwambie nashukuru. Nenda kamuombe Mungu wako. Nabii sio Mungu wako, mchungaji sio Mungu wako, mtumishi yote sio Mungu wako. Na wengine wanapenda manabii kuliko hata waume zao na wake zao. Anapenda manabii, chakula unapeleka kwa nabii, hela ya watoto unapeleka kwa nabii, hela ya ada unapeleka kwa nabii, umefilisika nabii, kila kitu kwa nabii. Utapigika. Nabii hata kuwepo, anajenga nyumba, mwingine ananunua meli, mwingine ananunua ndege, mwingine anafanya mambo makubwa, wewe unabaki hapo. Nabii amesema, nabii amesema nani? Kama amesema Bwana sawa, lakini kama ni nabii hawa ambao wanakula hotelini, hawa ambao wanatumia vyoo hivi hivi, matundu manne watu 800, hao kama ndio hao manabii hao, rudi tena kwa Mungu, mwambie Mungu, sikubaliani na hii hali. Hata kama umesema wewe, Mungu naomba tena nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema manabii wengi wa uongo watatokea, wamevuruga watu. Mwingine nikaona kwenye TV ameambiwa eti nenda nyumbani kwako kuna kitu kimewekwa kwenye kochi, kwa hiyo nenda kalete kochi. Mungu wangu, alitoka huko ni mbali, yani ni kama unatoka hapa mpaka labda Mwadui. Ametoka huko na Nini kinaitwa hicho? Kirikuu. Fungasha makochi sebleni. Ukifika nyumbani makochi yako wapi? Makochi yameenda kwa nabii. We nitakufukuza na nabii wako. Makochi yangu ninunua alafu peleke kwa nabii. Kapeleka makochi kwa nabii. Na sijui wana michezo ya ajabu. Sijui hicho kitu walikiwekaje huko ndani kwenye kochi. Kweli kikatolewa kitu fulani hivi. Sijui walikitoa wapi, lakini wanajua wenyewe. Lakini hivi hiyo ni Mungu ambaye atakwambia eti kama umefanya kitu kibaya njoo na meza yako kanisani. Haya, niambieni jamani, waliokuja na makochi hapa ni wangapi? Huyu atakuwa ni Mungu dhaifu, simtaki. Mimi simtaki huyo Mungu. Huyu wa kubebelea makochi simtaki hata nukta 5, simtaki ngo. Baki naye wewe, mfuasi wa nabii wako. Baki na nabii wako. Fungasha makochi, nenda na vitanda. Kuna siku utaambiwa upeleke sufuria na vijiko. Utasema sema baba ndio nabii. Utaambiwa upeleke kila kitu. Vituko, vitimbwi, mambo yani ukiyaona unasikia kutapika. Lakini wako watu wamefanya hivi, sijui wale ni watu au ni majini. Hivi ni kweli? Kweli kuna watu wanaamini vitu vya ajabu namna ile. Mimi labda tuseme hivi, wale sio watu hawa tunawajua, sio wanadamu wa kawaida, labda ni wa kutengenezwa. Tuseme hivyo jamani, labda ni wa nini? Mtu mwenye akili timamu kuna kitu akiambiwa, wengine wakaambiwa tena kwenye matangazo kabisa, mpaka akafungiwa yule jamaa, lakini amerudishwa. Unajua nchi yetu ni nzuri sana, kwa sababu nchi yetu mambo ya imani haya hayaingiliani. Yaani hata ukisema mambo ya uchawi mpaka wakukamate. Yaani utaloga mpaka uzeeke ufie hapo, lakini mpaka ukamatwe kweli uthibitishwe uchawi na yenyewe kazi. Kwa hiyo wakamzuia yule jamaa. Alikuwa anawaambia watu nyoa nywele zako za utosini, weka na kucha zako. Na watu walikuwa wanajaa, mpaka leo wanajaa, mpaka na TV wanajaa. Yaani kama wajinga, mazwazwa. Na ananyoa nywele kidogo, anaweka na kucha, anachanganya hapo kwenye kitambaa cheupe, anapeleka. Eti nabii anaombea asili yao ya kuzaliwa. Kuna siku atakwambia njoo na ini lako. Atakwambia njoo na figo yako ina shida. Sasa utachomoa figo huko ndani. Mambo ya ajabu. Na usicheze na mambo ya imani. Yaani usicheze. Kama una uhakika na jambo, rudisha miguu nyuma. Yaani hata kama mimi mchungaji wako nimetangaza jambo hapo, unasema mbona kama nina wasiwasi. Kiimani unaruhusiwa kuwa na wasiwasi kabla hujafanya maamuzi. Usije ukadumbukia kwenye shimo. Sio kila kitu mtu anasema, unasema ndio, ndio, ndio baba, mpaka uelewe vizuri na Roho Mtakatifu akushuhudie ndani yako, akuthibitishie, upate amani, upate nguvu ya kufanya. Sio kila kitu ndio, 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 ndio. Kanyaga mafuta ndio, kanyaga uji ndio, kanyaga hiki ndio, maji ya upako ndio, kitambaa cha upako, suruali ya upako, zimekuja mpaka nguo za ndani za upako. Sasa ni wangapi watazipata? Hem, niambie. Niambie kwa mfano. Kwa mfano anasema haya maji yametoka mto Yordan. Ni watu wangapi ambao wana uwezo wa kupata maji kutoka mto Yordan kule Israeli? Ndio maana Yesu alitupa neno. Neno hili kila mtu anaweza kulipata na kulisikia. Haliuzwi, halinunuliwi, ni bure. Asikudanganye mtu. Hakuna cha maji ya upako, hakuna cha mafuta ya upako, hakuna cha nguo ya upako, hakuna sijui cha nywele za upako, wigi la upako. Aliye na upako ni Bwana Yesu peke yake. Mshike yeye, shika neno lake, kaa na yeye. Huyu atakusaidia, atakupa upako kwa kiwango unachohitaji. Muamini yeye, muamini yeye, muamini yeye peke yake. Sijui ni hapa niliwaambia kule Afrika Kusini, nafikiri ni hapa, kama sio hapa basi ni sehemu nyingine. Kule Afrika Kusini nabii mmoja akatengeneza scenario ya kijana amekufa ili aonekane kwamba amemfufua. Hatukatai, mtu anaweza kufufuka kama Mungu akikusudia. Na hata ukifufuka utakufa tena, kwa sababu huwezi ukaishi hapa duniani milele. Kwa hiyo kifo kiko pale pale, hata ukifufuka mara 7 na kuhakikisha utakufa tena. Kwa hiyo akatengeneza scenario, wakaleta jeneza kanisani, madhabahuni, na yule kijana ametengenezwa. Kwa hiyo jamaa pale jeneza likafunguliwa. Jeneza zuri linang'aa, likafunguliwa hapo. Lilipofunguliwa jamaa akamfufua kwa yale maneno, akamfufua. Jamaa akaamka kama robot. Akaamka shwa, akawa anatoka sasa kwenye jeneza, akatoka akakaa kwenye kiti, alafu akampa chips. Wakampa chips, akawa anakula chips. Kwa hiyo unajua hilo tukio Linavutia. Yani kila mtu angekuwa na uwezo wa kumfufua ndugu yake jamani. Hivi tungekuwa na furaha kiasi gani? Ni watu wangapi ambao tungewafufua hapa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jamaa akala chips pale maruerue, kumbe yule jamaa alitengenezwa. Na uongo huwa uongo una njia fupi kama njia ya kwenda chooni. Yaani njia ya muongo ni fupi sana. Yule yule aliyepewa hela kudanganya kwamba amepona na hajapona, siku moja atasema tu. Na siku moja yule jamaa akasema kwamba hii nimetengenezwa, na bado watu wataenda kwenye hilo kanisa. Bado huambii chochote. Yaani wao wanasema hakuna mtu mbishi kama mshabiki wa Arsenal na mfuasi wa nabii. Yaani hao watu ni wabishi tangu kuzaliwa. Wale washabiki wa mpira wanafahamu, mshabiki wa Arsenal hawajawahi kuchukua kombe tangia dunia iumbwe, lakini wapo wanajifanya ni wazuri. Alafu namba mbili, mfuasi wa nabii, alafu awe mwanamke. Hey. Awe mwanamke. Yaani hapo umeula. Humtoi nabii wangu. Kuna mtu mmoja yeye namfahamu. Kila mwisho wa mwaka lazima atoke mahali popote alipo aende da kwa nabii wake, avukie mwaka pale. Avukie mwaka pale. Lakini hapa na hapa atakwambia sasa nina shida. Hivi naomba hata 10,000 hapo ya vocha jamani. Wewe si unavukaga mwaka kwa nabii na wewe una matatizo. Sasa uje tu tuombe pamoja haya maombi ya kawaida. Yaani kila mwaka lazima aende asafiri, avuke kule kwa nabii. Kwa hiyo yule kijana alipokula chips akatoka pale. Baadaye sasa yule kijana alikuwa ni wa Zimbabwe. Baadaye wakasema jamani, yule aliyefufuliwa sasa amekufa cha kweli kweli na hakuna kufufuka tena. Utakufa tu hata ukipretend kwamba uko hai, utakufa tu. Maisha ni halisi. Maisha hayahitaji maigizo. Usiigize maisha. Tafuta uhalisia wa maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la nne, Yesu anasema upendo wa wengi utapoa kwa sababu ya maasi kuongezeka. Hebu jiulize, wewe unampenda kweli jirani yako sawa sawa? Huyo jirani yako uliyekaa naye hapo, ukiambiwa leo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, ghafla taarifa kwa vyombo vya habari, ndugu Paul Solomon ateuliwa kuwa mkuu wa mkoa, utafurahi au kuna kitu kitakubana huko ndani kama kikorosho hivi? Unajua kikorosho kiko hivi. Kwa hiyo huwa kitokea kitu cha wivu kinakubana hivi. Sema ana nini cha ziada hivi, na yeye huyo anaweza kitu kweli? Hivi wamekosa kabisa mtu. Yaani wamekosa kabisa mtu. Kuna watu wanadharau, utafikiri wao wanaweza kufanya kila kitu, wakati vya kwake mwenyewe vimemshinda. Vya kwake mwenyewe vimemshinda. Hivi ataweza kweli? Je, ukisikia jirani yako hapo amepatwa na jambo baya, moyo wako utaimba nimemuona ameniona? Utafurahi, si ndio? Ukiona mwenzako anapatwa na jambo baya alafu moyo wako unashangilia, una tatizo kubwa la dalili ya siku za mwisho. Upendo wa wengi utapoa. Watu siku hizi uso unaonyesha anacheka, lakini moyoni anakuzomea, anakuzomea vibaya mno. Anaonekana anakusapoti, lakini kwa kweli nyuma ya pazia. Hivi umewahi kukaa na mtu akapiga simu akaongea na mtu wake, labda mpenzi wa mbali, ile long distance trade ile, anapiga simu kwa mtu wake wa mbali wakaongea, au tu rafiki yake, wakaongea wakaongea wakamaliza, alafu mwishoni akakata simu. Yale maneno yanayosema baada ya kukata simu, huyu mwehu na yeye yani hakomi. Ha! Kwanza mimi nataka nimwache. We kule umefurahi, umeongea na baby, we ungeasikia maneno aliyoongea baada ya hapo usingeshangilia. Kwa hiyo usijipe matumaini sana kwamba napendwa, sijui nafanya nini. Hizi ni siku za mwisho. Watu wameficha vitu vingi ndani ya mioyo yao hujawahi kuona. Watu hapa nikiwaangalia wote mmekaa kama masista wa parokia Mtakatifu Yohane wa shirika la Bikira Maria.
Lakini hapa watu wameficha vitu huko ndani, wameficha vitu. Lakini ukimuona hivi huwezi kuamini, huwezi kuamini. Mungu atuhurumie sana. Upendo wa wengi utapoa. Yule unayeuza naye fremu ya pili, ukiona wateja wanamiminika kwake, unajisikiaje? Unajisikia furaha kwamba na wewe utapata wateja, au unasema huyu sio Freemason kweli, huyu hajaenda kwa mganga kweli huyu? Hata kama ameenda inakuhusu. Na wewe si una mganga wako Yesu? Huyo mganga wako hajakuletea wateja. Mganga wako hana nguvu. Pilipili usioila ya kuwashiani. Jambo la tano anasema ambalo ni jema, anasema injili itahubiriwa katika ule mstari wa 13, wa 11, wa 14, anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa katika mistari ambayo tumeisoma na ambayo ni ya somo letu, inazungumza habari ya siku za mwisho zitakavyokuwa. Anasema jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga. Anasema ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwanadamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo Yesu hatakuja tena kama alivyokuja mwanzoni, alivyokuja kinyonge, akazaliwa mahali pa nyonge katika Uyahudi kule Nazareti, akaishi akalelewa kule mahali ambapo hapana hadhi kubwa, wala hakuzaliwa kwenye hoteli ya nyota tano. Alizaliwa mahali pa kawaida sana. Lakini sasa hivi anapokuja anasema atakuja kwa nguvu katika utukufu wake. Akija katika utukufu wake anasema mataifa wataomboleza, lakini jua litatiwa giza na mwezi hautatoa nuru yake. Na anasema na nyota za mbinguni zitaanguka. Hebu wewe fikiria, kule Mbozi kuna mwaka fulani kilidondoka kimondo. Kimondo wanasema ni kama nyota au kama sehemu ya nyota, yani kama kitu cha angani kidogo kimemeguka kikadondoka. Mpaka leo ni makumbusho. Mpaka leo ni makumbusho. Na limegeuka pale limekuwa kama jiwe. Sasa anasema nyota za mbinguni zitadondoka. Niambie sasa, ndio wewe uko siku hiyo hapo unapalilia palilia shamba lako, labda mvua imenyesha, alafu nyota za mbinguni zinaanza kudondoka. Hapo tu juzi mlima Hanang umemongonyoka kidogo mpaka rais yuko kule. Fikiria sasa hii nyota za mbinguni, na anayezidondosha sio mtu wa kawaida, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo atahakikisha inadondoka mpaka chini, inafika mpaka chini kwa ukamilifu, haiishii njiani. Na hapo hamna maombi yatakayofanya kazi. Hizo ni siku za mwisho. Lakini anachokisema ni kwamba hiyo dhiki itakapokuja, anasema jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga. Lakini kule juu kwenye mstari wa 20 amesema ombeni. Ombeni. Kati ya nafasi ambayo Mungu ametupa ni ya kumuomba. Kwa sababu tukimuomba mambo yanabadilika. Sasa nataka nikupe vitu vinne tu ambavyo tumeshirikiana na watu ambao walikuwa hapa, tulikuwa tunaomba pamoja katika maombi haya yanayoendelea. Mambo manne ambayo tumeyaona na kuyaangalia pamoja. Mtu anapoomba nini kinatokea? Mtu anapoomba nini kinatokea? Kwa sababu mtu anasema hivi siku 21 mnaomba nini? Mnaombaomba nini? Kila siku mnaomba. We, maombi ni kama pumzi. Maombi ni kama samaki na maji. Ukimtoa samaki kwenye maji hawezi kuishi. Ndio maombi kwa Mkristo ni pumzi. Kama huombi, manake pumzi itakata muda wowote. Na ashukuriwe Mungu ambaye amekutunza mpaka sasa hivi. Manake bado kautambi kana moshi, bado kuna kamoto. Lakini nakutia moyo kwamba bado hujafika. Kama ulifikiri umefika, bado hujafika. Unahitaji kuvipiga vita vizuri bado. Jambo la kwanza, ukiomba nini kinatokea? Jambo la kwanza, ukiomba mbingu zinakuwa upande wako. Ukinyamaza mbingu zinanyamaza. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari wa 11, maandiko yanasema hivi. Katika Kutoka sura ya 17 unakutana na habari ya Musa. Musa wakati wanatembea walifika mahali wakakutana na jeshi linaloitwa Waamaleki. Na walipokutana na Waamaleki wakaanza vita. Vita ikaanza kati ya Israeli na Amaleki. Lakini Musa pamoja na wenzake Haruni na kina Yoshua na kina Caleb wakakubaliana kwamba jamani, hii vita yetu siku zote, Israeli siku zote walikuwa wanapigana vita kimwili lakini na kiroho.
Wanapewa maelekezo na Mungu alafu wanaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo Musa wakakubaliana kwamba jamani, Yoshua utabaki kwenye uwanja wa vita, wewe pigana kwa mbinu zote za kijeshi ulizojifunza za kikomando, pigana, pambana. Mimi na wenzangu, Musa pamoja na wenzake wakasema sisi tutaenda mlimani kuomba. Kwa hiyo ile vita ilikuwa inapiganwa kwenye pande mbili. Upande mmoja, upande wa kimungu wa kiroho, wanafanya maombi kuwasaidia wale wanaopigana, lakini upande wa pili ulikuwa ni upande wa kawaida. Kwa hiyo unapoomba na unapokaa kwenye maombi, usidharau taaluma ulionayo, japokuwa usitegemee. Usidharau akili yako, ila usitegemee. Usidharau biashara unayoifanya, ila usitegemee. Usidharau vitu Mungu alivyokupa, vifanye, lakini fanya kote. Pigana kiroho, pigana kimwili, pigana kiroho, pigana kimwili. Kwa hiyo Musa alipoenda mlimani, Yoshua wakawa wanapigana kwenye uwanja wa vita. Maandiko yanasema ule mstari wa 11, ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini na akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata na jua lilipokuchwa. Anasema ule mstari wa 13, Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Yoshua hakushinda hii vita kwa mbinu za kijeshi za kawaida. Alishinda hii vita kwa sababu kuna watu walikuwa wanaomba mlimani. Unajua kwa nini mambo yako yanakwama? Unajua kwa nini unahangaishwa kazini? Unajua kwa nini una maswali mengi hayana majibu? Of course, sio kwamba ukiomba kila swali litapata jibu, lakini kuna mahali utasema umepenya. Lazima utupe ushuhuda kwamba kuna jambo moja, mbili, tatu nimetendewa, lakini bado nina jambo moja ambalo liko pending. Hautapata majibu ya maswali yote, lakini kuna mahali utafika. Unajua kwa nini mambo yako mengine yamekwama? Yamekwama kwa sababu unapigana sana kimwili, unatumia sana mbinu za kimwili, unatumia sana mbinu zinazoonekana. Na kuna watu, kumbuka, wamekuzidi elimu, wamekuzidi fedha, wamekuzidi umaarufu, wamekuzidi uzoefu. Huwezi kupigana nao, huwezi kushindana nao. Lazima ujue kwamba ili uwe mshindi lazima upigane kiroho. Kwa hiyo kushinda na kushindwa kwa Israeli hakukutegemea mbinu peke yake za kivita za Yoshua, lakini ilitegemea sana Musa amepata nguvu gani ya kuinua mikono yake. Maandiko yanasema mstari wa 11, Musa alipoinua mikono yake juu, Waisraeli walishinda. Alipoishusha, Amaleki walishinda. Kwa hiyo baadaye walipogundua kwamba nguvu ya kushinda vita iko kwenye hii mikono, anasema wakamwekea jiwe akalikalia. Kwa hiyo mikono yake ikawa imepata nguvu. Alafu wakakaa mmoja upande huu, mmoja upande huu, wakaitegemeza mikono yake, akawa anaweza sasa kuinyanyua vizuri na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe ni shahidi kwenye familia yako, hata kwenye familia yangu. Najua hata leo sio wote walioenda kanisani. Najua hata wewe unafahamu kwenye familia yako sio wote ambao wako kanisani. Mwingine mpaka saa 9 za usiku ndio alikuwa anatoka baa, sijui wapi, elementi, sijui wapi. Sasa hivi ndo angalau ameamka, anaanza kutafuta mswaki uko wapi, na anaanza kutafuta supu ya kukata wenge. Unafahamu, kila mtu anafahamu familia yake. Lakini Mungu amekupa nafasi hii, sio ukae utulie ustarehe useme Mungu ananipenda. Lazima uzae matunda kila mahali, kwenye familia waone matunda. Na ndio maana hapa Yoshua ilibidi asaidiwe kuinua mikono, kwa sababu mikono yake ilikuwa sio kwa ajili yake mwenyewe, lakini ilikuwa ni kwa ajili pia ya watu walioko kule chini kwenye vita. Kuna watu kwenye familia yako unajua kabisa Mungu anawatumia kuwabariki, anawatumia kwenye mambo ya uchumi, anawatumia kuwafanikisha, lakini hao watu wamekamatwa, hawawezi kusogea, hawawezi kwenda mbele za Mungu, hawawezi kumpenda Mungu kwa kiwango hicho. Kwa nini? Wamekamatwa mahali. Atakayewainua ni wewe ambaye angalau una nuru nuru kidogo. Lazima uwategemeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, ukiomba unaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukikaa kwenye maombi unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja anaitwa Simeoni katika Luka 2 mstari ule wa 25. Simeoni, maandiko anasema aliongozwa na Roho mpaka hekaluni.
Lakini pia ukisoma Luka ile sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema Yesu akapandishwa mpaka jangwani. Alipobatizwa akapandishwa na Roho Mtakatifu mpaka jangwani ili akae ajaribiwe. Yesu alikuwa na nafasi ya kuomba mara kwa mara. Ndio maana Roho Mtakatifu alimuongoza hata jangwani. Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Ukiomba unaongozwa na Roho. Simeoni, maandiko anasema alikuwa hatoki hekaluni, alikuwa anaomba usiku na mchana. Na maandiko anasema na yeye alikuwa akiutarajia wokovu wa Bwana. Anasema akatokea saa ile ile akampokea yule mtoto aliyekuwa ameletwa hekaluni kwa ajili ya kuwekwa kwa Bwana. Akampokea mikononi mwake, akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Unajua wakati mwingine tunapinga. Kwa mfano tunasema, kwa mfano wakati mwingine mtu hata anapoona dalili za maisha yake zinafika mwisho, unakuta anashindana na nafsi yake. Lakini Simeoni hakushindana na kifo. Sababu sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, manake aondoke kwenye ulimwengu huu, sasa kazi nimemaliza. Kuna wakati ambao ukiona mambo uliyokuwa unatarajia yameshafanyika, hamna kazi tena, imebadilika. Ndio tunasema vita umevipiga, mwendo umeumaliza. Full stop. Unashindana na kataa roho ya mauti, sio roho ya mauti. Kama kazi umemaliza, unapumzika kwa amani. Sasa unaendelea kubaki ili. Kwa hiyo Simeoni alijua kwamba kazi yake ameshamaliza. Alikuwa mtu wa maombi, akaongozwa na Roho aende hekaluni kupokea majibu ya maombi yake. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ikiwa utakaa kwenye maombi na kwa uaminifu kwa Mungu, Mungu akuletee majibu ya maombi yako kwenye mikono yako. Uyapokee kwenye mikono yako. Usisimuliwe tu, yafike hapa kwenye mikono. Useme hiki ndio nilikuwa nimekingojea kwa muda mrefu, kimefika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu, ukiwa unapoomba, unapokaa kwenye maombi, kabla uharibifu haujatokea au mipango mibaya haijatokea, utaijua. Na kama hutaijua, maana wakati mwingine sio lazima uijue. Wakati mwingine ukijua kwamba ni wifi yako ndio anatengeneza michongo mibaya, ndio mchawi wako, ukijua utamchukia kibinadamu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaijua, au hata usipoijua, Mungu atahakikisha kwamba unakuwa salama. Uharibifu unapopangwa au mipango mibaya inapopangwa, kabla haijatokea utaijua na utakuwa salama ukiwa kwenye maombi, ukikaa kwenye maombi. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura 22 mstari wa 31 utakutana na hayo mambo. Ukisoma pia ile sura ya 54 mstari wa 62, lakini ukisoma Yohana 21 mstari wa 15, Yesu anasema nimewaombea, nimewaombea hawa wanafunzi wako ulimwenguni, lakini sio ulimwengu, nimewaombea. Lakini pia Yesu alipata kumwombea Petro katika hizo Luka hiyo mistari ambayo nimesema 22:31 na 54:62. Alimwombea Petro akamwambia Petro, utanikataa, utanikana kabla jogoo hajawika, utakuwa umenikataa mara tatu, jumla ya mara tatu. Petro akasema hapana Yesu, mimi nakupenda, niko tayari kwenda na wewe msalabani. Akamwambia wewe utanikataa. Haya, ikaenda ikaenda, wewe vipi? Uko na huyu? Hakujua mziki wake, hakujua gharama. Uko na huyu? Akasema we ishia hapo hapo, nikome, ishia hapo hapo, unazeeka vibaya. Uliniona wapi? Petro, kweli wewe ndio wa kumkataa Yesu? Uliniona wapi? Akamwambia okay, haya. Mara ya pili wakaja, oye, wamjua mtu huyu? Anasema jamani, msinisumbue kwanza, sasa hivi saa 11 na kausingizi ka asubuhi, msinisumbue kabla jogoo hajawika. Mara ya tatu, Petro, vipi? Umesema mbona kama unaongea ongea kama yeye? Unaongea ongea hata lafudhi yako inaonekana hii. Mbona lafudhi yako ya kisukuma sukuma ya kichaga chaga? Anasema wewe, mimi ni kwa sababu tumekaa nao hao jamaa, lakini wala mimi sina mahusiano naye kabisa. Tena jamani, nitawapeleka mahakamani mkiendelea, mkirudi tena. Alafu kukuriku. Akasema hii kile kilichosemwa kimefika. Mara tatu. Lakini Yesu akamwambia nimekuombea. Unaona ilivyo raha. Wakati mwingine huwezi kujua, unaweza ukajikwaa huko mbele ya safari, lakini ukiwa una mtaji wa maombi, Mungu atakusaidia, utavuka salama.
Kuna mitego adui amekuwekea huko mbele ya safari, lakini ukikaa kwenye maombi utavuka salama. Hutajua kwamba umevukaje, lakini mtaji wa maombi uliowafanya. Sasa wewe una maombi, maombi uliyobaki ni sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo ina mahali pake. Unahitaji kukaa kwenye maombi. Usije ukaniambia kwamba Yesu amekaa kwenye maombi, anawaambia wanafunzi wake hamkuweza kukaa nami hata saa moja. Manake hiyo ni angalau kwao. Yeye alikuwa amekaa kwenye maombi zaidi ya lisali moja. Sasa wewe sala ya Bwana unaomba sekunde mbili, hiyo hiyo kazini, hiyo hiyo nyumbani, hiyo hiyo kila mahali. Shetani atakuburuta vibaya mno, atakuvuruga, atakuharibu sura. Kwa Petro alipona kwa sababu aliombewa. Nikuuliza swali, wewe umeombewa na nani? Maana wewe unatarajiwa kuombea wengine, wewe mwenyewe sasa unahitaji maombi. Sasa akitokea nabii hapo, kwa nini usiende? Kwa sababu huna muda wa kukaa kwenye maombi. Jambo la nne, maombi yanavunja mipaka na kanuni za kibinadamu. Maombi yanavunja mipaka na kanuni za kibinadamu. Ukisoma kitabu cha Esther ile sura ya 4 mstari wa 16, lakini sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kitabu cha Esther, utakutana na malkia anaitwa Esther. Esther aliingia kwenye umalkia. Alipoingia kulikuwa na mjomba wake anaitwa Mordekai. Alafu kulikuwa na Wayahudi wenzake ambao wametekwa, wamewekwa kwenye utumwa katika ile nchi. Lakini akasikia kwamba kuna waraka umeandaliwa. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wanaongezeka, wanafanya kazi vizuri, wanabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie, wakati mwingine unapigwa vita mahali ulipo, kazini, kwenye biashara, kwa sababu tu unabarikiwa, unaonekana kwamba we mkono wako ukifanya kitu kinabarikiwa. Ujue vita iliyopo ni kwa sababu ya baraka. Usipigane kimwili. Tafuta namna ya kupigana vita ulionayo, kwa sababu vita yako ni kwa sababu umebarikiwa pia. Kwa hiyo walipoona watu wamebarikiwa katika ule ufalme, wakatengeneza njama, wakasema Wayahudi wote wauawe. Esther alipopata hizo habari, Mordekai alipopata, akatuma watu kwa Esther. Akamwambia, sasa kuna tangazo limetoka, umelisikia? Akasema sijasikia. Ndio hivyo, ujue ndugu zako wanaangamizwa, wameandikiwa waraka nchi yote kwamba waangamizwe. Esther akamwambia Mordekai, okay, we Mordekai, hapo wewe ni mjomba, umri umeenda, wewe unajua kuomba, unajua kukaa, una uchungu, uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Kwa hiyo mjomba, wewe kusanya kikundi cha maombi, mkae kwenye maombi, waambie watu wote waombe, nchi nzima waombe. Sasa watu waliomba nchi nzima. Hapa tu tumesema jamani, tuwe na maombi kwenye usharika. Wewe una visingizio 1000. Unasema unajua kazi zangu bwana, wakati mwingine nikifunga funga hivi tumbo linauma. Wapi wewe? Acha visingizio. Unajua bwana, lazima upate nguvu kidogo ya kufanya kazi. We Januari mpaka Disemba unakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Yaani kama kengele ikilia tu keng asubuhi, keng mchana, keng usiku. Wakati mwingine acha. Unapofunga faida yake ni kwamba unauzima mwili, alafu unairuhusu roho yako iwe na nguvu ya kufanya maamuzi juu ya maisha yako. Unafunga na kuomba, sio tu unafunga sasa wacha chakula. Maana kuna mtu anaacha chakula alafu haombi. Unafunga, unaomba, unasoma neno, unapata maarifa, utapata nguvu kwenye roho yako. Roho yako ukiiruhusu ipate nguvu, maana yake itakuwa na maamuzi juu ya maisha yako, sio mwili wako. Matendo ya mwili yapo kwenye Wagalatia, kaangalie 5. Ule ufisadi, uzinzi, uasherati, yale usipoyatiisha kwa kufunga na kuomba yatakusumbua sana. Kwa hiyo Esther akamwambia, jamani, nyie fungeni. Mordekai wakusanye watu, waambie nchi nzima wafunge, wavae nguo za magunia, wajipake majivu, wafunge na kuomba. Alafu mimi Esther nitaingia kinyume cha taratibu kwa mfalme. Kwa mara ya kwanza malkia anaingia kinyume cha taratibu kwa mfalme. Hakuwa na ratiba, hakuwa na nini. Akamwambia mfalme, nataka kuingia. Na ujue mfalme akimpokea malkia lazima kuna jambo la kitaifa, kuna hoja. Kwa hiyo mfalme alipomuona akamnyoshea fimbo ya dhahabu, akamwambia Esther malkia, una nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Maombi yanaweza akakufungulia fursa, yani mpaka ukachagua kwamba unataka hiki au unataka hiki, unataka rangi hii au unataka rangi hii, yani unachagua. Unataka nusu ya ufalme.
Hiyo sentensi mfalme hajawahi kuisema tangia malkia aingie, japokuwa alimsifia sana. Na Esther alishinda umalkia na akaingia kwenye mashindano yale ya umisi, alishinda. Lakini hajawahi kuambiwa nitakupa nusu ya ufalme. Lakini maombi yana nguvu ya kufungua milango iliyofungwa. Maombi yanafungua fursa, wapendwa. Ukitaka fursa zifunguke, wakati mwingine kaa kwenye maombi, fungua. Mambo mengine ni ya kiroho, sio ya kimwili. Nasema uzoefu sio swala la uzoefu. Kanuni zingine zinatakiwa kuvunjwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo malkia akaingia akajieleza pale, akasema sasa mfalme, sisi tunateketea. Mfalme alikuwa anampenda Esther, akasema hebu rudia tena kwa sauti. Akasema kuna mtu anaitwa Hamani, amefanya nini? Anataka kufanya nini? Hajui kwamba huko nimeoa, yani nimpoteze na malkia. Hata sasa ndugu zake wakiuliwa, yeye hawezi kubaki. Maombi yanakata rufaa ya tangazo lolote lile ambalo limetokea. Ndio maana nilimwambia jamani, tuombeni kuhusu haya matangazo ya El Nino na El Nini. Na nimeona tena kuna mtu amerusha kwenye group la usharika pale, si kuna El Nino. Wewe usishangilie tu, ukipewa taarifa tunashukuru kwa taarifa, lakini tunasimama na neno la Bwana kwamba Mungu alisema hata ipiga tena nchi kwa gharika, alisema. Hata ukiona mapigo haya yanaendelea, Mungu hawezi kuwaua watu kiholela holela na vifo vya ajabu. Sio mapenzi ya Mungu wakati mwingine. Kwani kule Arusha ukuona wale wazee, mzee mmoja anahojiwa anasema wazi, anasema ni kwa sababu unajua ule mlima si tulikuwa tunaenda kutambika, tulikuwa tunaenda kufanya ibada zetu. Kwa hiyo walipotufukuza siku tatu zilizopita, walipotufukuza ndio haya yakatokea. Maana yake anajaribu kusema kwamba walipotufukuza tusifanye ibada, mizimu imepata hasira ndio imeporomosha mlima. Sasa unafikiri kila kitu ni kama unavyokiona. Mimi sikwambii hivyo kwamba ni kule, lakini nakwambia hivi, yatazame mambo kwa undani, usishabikie tu we. Shetani ana hila nyingi sana na anatumia baraka ile ile ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuleta uharibifu na maangamizo, ili umtukane Mungu, useme kwamba Mungu amewaua watu, kumbe ni yeye amepita hapo, amepita mahali fulani, tumelegeza akapita mahali fulani. Nani alitegemea kwamba kule ile sehemu italeta mafuriko? Mafuriko tumezoea yanatokea maeneo ya tambarare, nyumba zinajaa huko wapi, jangwani wapi, hasa huko mlimani tena jamani. Kwa hiyo naangalia mmelala wapi, ni wapi mmelala, alafu anawapiga. Na ndio maana nawaambia tuendelee kuomba ili Mungu aendelee kuturehemu na Mungu aendelee kututunza katika jina la Yesu Kristo. Lakini maombi yanakata rufaa. Adhabu yoyote ambayo imetolewa, maamuzi yote ambayo yametolewa, waraka wote ambao umetolewa, ni katika maombi tunakata rufaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nikutangazia kwamba utakapokaa kwenye maombi, haijalishi ni waraka gani umeandikwa juu ya maisha yako, lakini Mungu aliye hai anayo mamlaka ya kufuta chochote kilichoandikwa kinyume na mapenzi yake katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wayahudi wakawa salama, Esther akawa salama kwa sababu ya maombi. Usidharau maombi. Na hata ukimuona mtu anayemuomba, anayeomba, kama wewe huna muda wa kuomba, pita hivi, pita, ondoka zako. Tena mheshimu sana mtu anayeomba mwenyewe. Mwenyewe anaomba, alafu anasema anaomba omba nini? Wewe kama huwezi kuomba, pita hivyo, utapatwa na jambo ambalo halijawahi kukupata. Ukimuona mtu anayeomba, na usimchezee mtu ambaye anaomba. Watu wanaoomba ni mahodari wa vita kuliko majemedari 1000 wa vita vya kimwili. Wanaweza kupindua mambo. Maombi yanabadilisha mambo. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neema yako na uaminifu wako. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda na kutujali. Wewe ni Mungu ambaye unatuita ili tukae na wewe kwa njia ya maombi. Uliwasaidia watoto wako mbalimbali katika maisha yako kwa njia ya maombi, ukawasaidia wakashinda vita mbalimbali. Hata Israeli walipopigana na Amalek walishinda vita ile kwa njia ya maombi ya Musa pamoja na Huri kule mlimani. Mungu mtakatifu, tuna vita nyingi ziko mbele yetu katika mwaka unaokuja, katika maisha ya kwetu, maofisini, kwenye biashara, kwenye kazi mbalimbali za kilimo, kila mahali tunapigwa vita usiku na mchana. Lakini Mungu tunasema asante kwa sababu umetupa njia ya kuvishinda vita kwa njia ya maombi. Ninaomba Roho Mtakatifu ukawakusanya watoto wako, ukawaguse, ili tunaposema habari ya kuomba, shetani asiwadanganye na kuwaridhisha kwamba walichofanikiwa, walichopata kinatosha, na kuambia kwamba hawahitaji msaada, na kuambia kwamba hawawezi kuomba.
Kwa sababu ni wewe Roho Mtakatifu unayetufundisha kuomba. Ni wewe Roho Mtakatifu unayetuelekeza kuomba, maana hatujui kuomba, hakuna anayejua kuomba jinsi inavyotupasa. Lakini wewe Roho Mtakatifu unayejua mapenzi ya Mungu, unayejua mafumbo ya Mungu, unajua kutusaidia kuomba. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mmoja katika usharika huu aliyeingia katika ibada hii, awe ni wa usharika huu au ni mgeni, ukampe roho ya neema na kuomba, roho ya kukaa kwenye maombi na kudumu kama ile ambayo ilikuwa ndani ya Simeoni na Nabii Ana, ili tukae madhabahuni pako mpaka tupate kile ambacho Mungu amekusudia. Shetani asipate nafasi mahali popote katika jina la Yesu. Neema yako iwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote.